Kwa sauti kubwa kabisa ya juu tunaweza sema huko kwenye chama kikuu cha mabingwa, chama kinachoshikilia usukani wa uongozi hapa nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi, kumewaka moto. Viongozi wapishana mtazamo na kauli. Ikafikia kiongozi wa chama hicho kukemea na kutoa onyo kali dhidi ya kiongozi mwingine. Unajua ni nani na kwa nini imekuwa hivyo? Baki na mimi kwa habari kamili. Lakini kwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe sasa kusubscribe ili uwe unazipata habari zetu kirahisi kabisa kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwenye Chama cha Mapinduzi CCM kumetokea kupishana kauli fulani hivi mpaka kufikia viongozi wa chama hicho kutoa onyo kali na angalizo kwa viongozi wengine. Kama tunakumbuka vizuri, hivi majuzi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Anton Diallo, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa Ilemeta toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2010, na vile vile alikuwa naibu waziri wa viwanda na biashara kwenye kipindi cha awamu ya 4, lakini pia ni mmiliki wa vyombo vya habari vya Sihara Media, yani Star TV, Free Africa Radio na Kiss FM. Alifanya mahojiano kwenye moja ya kipindi cha televisheni pale Star TV na aliongea maneno ambayo yamesababisha kiongozi mwenzake wa chama chake hicho kumpa onyo kali, akimpinga kuwa aliyoyasema ndugu Diallo sio sawa. Diallo akiwa kwenye mahojiano na Star TV alisema wakati mwingine lazima watu au chama kifuatilie historia ya mtu kwanza kabla ya kumpa nafasi ya uongozi. Isije kuwa kama iliyopita, unakuta kiongozi ana mafaili Mirembe alafu unampa nafasi ya kuongoza nchi. Unategemea angeongoza vipi au kufanya nini? Kauli hiyo aliisema ndugu Anton Diallo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza.
Ilikuwa serikali ya maridhiano kama unakumbuka. Na ndani ya nani ya ile tume ya uchaguzi ya Mheshimiwa Jecha kulikuwepo pia watu wa opposition. Walikuwepo watu wa vyama vingine
Kwa sababu ilikuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa.
Sasa lakini kilichotokea nini? Individuals. Mtu anamata ni mtu. Kwa nchi za Kiafrika asikudanganye mtu. Katiba inaweza kuwekwa hapo pembeni akaendelea na mambo zake.
Lakini mimi na watu wanajaribu kusema ni hatari zaidi kama unapata mtu anayeweza kufanya maamuzi. Ndio ukiwasikiza wanasiasa wengine wanasema ni hatari zaidi nchi kuwa dhidi ya tamko la mtu. Akiamka leo kama ni Aloyce Nyanda ni rais, akikasirika anatamka kesho tu nafuta Star TV naifuta, nafuta TBC naifuta. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Sasa unafanyaje katika mazingira hayo ambayo na wewe unakubaliana kwamba ni hatari kabisa kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa anafanya maamuzi
Sasa nadhani tuwe waangalifu tu
katika kuchagua?
katika kuchagua. Hii mwe mna track record. Huko nyuma tulishachagua watu walishaka kwenda hospitali, wanini kwenye hospitali za vichaa wengine. Sasa mtu ana track record ya Mirembe. Halafu mnamwachia achukue nchi, unajuaje kesho anaweza kuna nini?
Ambapo sasa kwa maono na mitazamo ya watu wengi wameona kama Diallo alikuwa akimsemea kiongozi mkuu aliyepita ambaye ametangulia mbele za haki, kuwa eti chama kilikosea kumpa nafasi hiyo kwani alikuwa na mafaili Mirembe. Sasa kufuatia hili, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu mkuu wa vijana UVCCM Taifa, ndugu Kenan Kihongosi, ameongelea kauli hizo za Diallo kwa machungu na kuzilaani kabisa, huku akitoa onyo kali na angalizo kwa viongozi wa juu zaidi kuona cha kufanya kwa kauli kama hizo. Alisema ni kauli mbaya sana zinazokichafua chama. Tumsikilize hapa.
Jana usiku mpaka leo kuna mwenyekiti mmoja wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Mwanza amezungumza kauli za kifedhuli, kauli zisizokubalika kwa Chama cha Mapinduzi, akizungumzia habari za kwamba chama kinateua watu ambao wengine ilibidi wawe Mirembe. Sasa sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalaani na kukemea kauli ya namna hiyo. Kwa sababu gani tunailaani kauli hiyo? Kwanza, ule sio msimamo wa chama, lakini viongozi wetu ambao wameaminiwa na chama chetu na wanakaa kwenye vikao vya maamuzi, tunaomba wawe na nidhamu na chama hiki. Chama hiki ni kikubwa kuliko mtu. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ni kuombe sisi kama UVCCM, kauli ile imetufedhesha sana, kwa sababu wajibu wa vijana ni kulinda viongozi wa chama na serikali. Mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi anapozungumza kauli ya namna hiyo hapaswi kuunga mkono. Ule ni msimamo wake yeye binafsi, sio msimamo wa chama wala wa jumuiya yoyote.
Kwa hiyo hayo nimependa niyaseme na ninaongea kwa uchungu mkubwa. Viongozi waliotangulia waliofanya kazi waache wapumzike, wamefanya kazi kubwa katika taifa hili. Sasa wasianze kubezwa kwa kazi ambayo wameifanya. Kama yeye aliona wale wanapaswa kwenda Mirembe, alikuwa anafanya nini ndani ya Chama cha Mapinduzi? Maana vikao vyote ameshiriki, maamuzi yote alikuwa anakuwepo. Kwa nini leo aanze kutoa hizo kauli? Kwa hiyo ndugu katibu mkuu, ni kuombe kwa heshima na taadhima, mkae na viongozi wetu wa chama ambao wametuzidi umri, sisi wadogo tunajifunza kwao. Sasa kauli zile zinapotolewa wanatuvunja moyo, lakini sio maadili ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nikushukuru na Mungu akubariki. Nitakwema kanuni yetu inatuambia tuseme kweli daima, fitina kwetu nini? Mwiko. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza na yoyote, awe mkubwa au mdogo, akikiuka maadili sisi tutanyosha mstari. Nawashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.